Martin Kosgei, ambapo tunaarifiwa kwamba gavana wa Bomet Joyce Laboso anazindua magari mawili ya kubeba wagonjwa kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo. Uzinduzi huo unanuiwa kuhakikisha kuwa walioko katika hali ya dharura wamefika katika vituo vya matibabu kwa wakati unaofaa. Kwako Martin.
Naam, asante sana Babu. Kama ulivyosema ni kwamba leo kutakuwa na sherehe maalum katika kaunti ya Bomet, ikiwapo sherehe ya kwanza ni kuzindua rasmi magari haya ambayo yatakuwa yanasaidia wakazi wa kaunti ya Bomet. Ukitazama kwamba ni gari za kisasa ambazo zimeweza kutengenezwa ili kuweza kusaidia wakazi wa kaunti ya Bomet, na kama unavyotazama ni gari ambazo ziliweza kununuliwa na serikali ya kaunti. Hapo awali walikuwa wanatumia zile gari za Red Cross ambapo waliweza kuikomboa gari sita, lakini hivi majuzi ni kwamba serikali ya Gavana Laboso waliweza kuendeleza kibarua hicho na kampuni ya Red Cross na wakaendeleza na gari za ambulance 4 ambazo ziliweza kukombolewa, na hivi sasa ni kwamba serikali ya kaunti imeanza mikakati ya kujipanga na kuanza kununua magari yao, ikiwemo pamoja na kuwafundisha madaktari ambao wasaa watakuwa wanatumia gari hizi ili kuhakikisha kwamba zinatoa huduma safi kwa wakazi wa kaunti ya Bomet. Na hivi leo ni kwamba gavana wa eneo Joyce Laboso atakuwa anaizindua magari haya rasmi ili iweze kuhudumia wenyeji katika hospitali kuu ya Longisa. Hospitali kuu ya Longisa ni moja ya hospitali kubwa katika maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa, ikiwasaidia wakazi kutoka maeneo ya Narok na kaunti ya Kisii vile vile ambao wanapata huduma katika serikali na katika hospitali kuu ya Longisa hapa katika kaunti ya Bomet. Na huenda gari hizi ikasaidia wenyeji na wakazi kutoka maeneo ya mashinani. Tunatazama kwamba wengi huwa na wakati mgumu wakati wanaelekea hospitalini, wengi wakitumia pikipiki aina ya bodaboda, na hivi sasa ni kwamba gari hizi zitakuwa zinaingia katika maeneo ya mashinani na iweze kuleta wakazi hao ili waweze kupata huduma za matibabu katika hospitali ya Longisa. Vile vile pia leo gavana wa Bomet Joyce Laboso atakuwa anakagua zile barabara ambazo zinaendelea kutengenezwa na serikali ya kaunti. Kumbuka hapo awali aliweza kusema kwamba serikali ya kaunti ya Bomet itaweza kukarabati barabara zaidi ya kilomita 400 katika kaunti ya Bomet, na hivi leo ni kwamba ataenda kuzikagua miradi hizo na mwisho amalizie hafla hii muhimu katika hospitali ya Longisa ambapo atakuwa anazindua magari hii. Tutakuwa hapo macho ili kuhakikisha kwamba tunafuatilia taarifa hii na kuwafahamisha watazamaji wetu ni nini hasa inajiri kutoka maeneo ya kaunti ya Bomet. Babu na Mashirima anarejesha kwenu studio. Hivyo baadaye nitakuja na taarifa kamili kutokana na shughuli hii nzima katika kaunti ya Bomet.